Mnamo tarehe 7 mwezi wa 9 juzi, majira ya saa 6 usiku huko katika bonde la mkondo wa mto Ruvuma, kitongoji cha Mabutu, kijiji cha Chirundundu, kata ya Nalasi Mashariki, tarafa ya Nalasi, wilaya ya Tunduru, mkoa wa Ruvuma, mfugaji kutoka jamii ya Barbaig aitwaye Lela Chifu Kinasake, miaka 36, mfugaji mkazi wa kijiji cha Mabutu Nalasi, aligundua kuwa ng'ombe wake wenye thamani ya milioni 3 na wengine 13 kujeruhiwa kwa kukatwa mapanga. Watuhumiwa 13 wamekamatwa kuhusiana na tukio hilo wakiwa na lengo la kuwataka wafugaji watoke katika maeneo ya malisho kando kando ya mto Ruvuma ambayo kwa kipindi hiki cha kiangazi ndiyo yana rutuba nyingi kwa ajili ya kulima mazao ya mboga mboga. Watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Matukio kama haya yameanza kushamiri hasa wilaya ya Namtumbo na Tunduru ambazo zina idadi kubwa ya mifugo na wafugaji. Napenda kuchukua fursa hii kukemea vitendo vya kujichukulia sheria mkononi vinavyofanywa na wakulima na wafugaji pia, na kwamba jeshi la polisi litashirikiana na mamlaka nyingine kuhakikisha ufumbuzi wa kudumu unapatikana. Kama nilivyoeleza awali, lazima tufahamu kwamba kuna Wizara ya Kilimo inahusika na Wizara ya Mifugo inahusika, kwa sababu kuna wakulima na wafugaji, lakini wakati huo sisi tukisimamia watu kutokujichukulia sheria mkononi kwa maana ya kutokutenda jinai wakati wote unaposhughulika na masuala hayo. Kwa hiyo ni lengo la serikali ya mkoa kuhakikisha kwamba wakulima waendelee kuwepo, wafanye shughuli zao bila kubugudhiwa, lakini wafugaji wanaostahili kuwepo wawepo na kuendelea na ufugaji wao bila kubugudhiwa, huku wakifuata sheria za nchi. Tukio la nne ambalo nilitaka muweze kulipata vizuri ni kupatikana na nyara za serikali. Kama mnavyoona hapa, tuna hizi pembe za ndovu. Nitasema kilo zake baada ya muda. Kama mnavyoziona hizi zilifukiwa chini kama inavyoonekana. Tarehe 8 mwezi wa 9 saa 6 usiku wamekamatwa vijana wawili, Mee moja miaka 22 Mdendeule mkulima na mwanamke mmoja miaka 42 Mzaramo mchimba madini, wote wakazi wa Kitanda, mtaa wa Matewa, wilaya ya Namtumbo, mkoa wa Ruvuma, wakiwa na meno matembo mawili yenye uzito wa kilogramu 12.13, sawa na tembo moja mwenye thamani ya dola za Kimarekani 15,000, sawa na hela za Kitanzania milioni 34,785,000 ambazo walikuwa wamezificha katika chumba wanacholala. Nataka kutafsiri kwamba wataalamu wetu wametuhakikishia kwamba pembe hizi ni za tembo mmoja, hazikutoka kwenye tembo wawili kwa jinsi zilivyo kitaalamu, na kwa kuthaminisha huwa anathaminishwa tembo mzima, kwa sababu huwezi kupata pembe tembo akiwa hai. Kwa hiyo kwa kupata hizi pembe mbili, manake thamani tunayoitoa hapa ni ya tembo mmoja aliyepoteza maisha.